Kazi kusanya kijiji. Mwenyekiti, kuna lolote kuhusiana na siku ya wiki ya mwananchi?
Ya labda tu kwa kifupi tu ni kwamba tulijipangia kufanya kazi kwa sequence tatu. Moja ilikuwa ile futari, la pili ilikuwa ni ile kubwa kulipo, na ya tatu ambayo inakuja ni ile wiki ya mwananchi ambayo tutaifanya rasmi kuanzia tarehe 21 mpaka 27. Na malengo yake ni nini? Ni kwamba hii kwa kuwa ni timu ya wananchi, tumetenga wiki nzima ile kufanya kazi za kijamii. Na mimi nifurahi ni kuambia mbele yenu, napata simu nyingi sana toka mikoa almost yote, wanavyojipanga katika level ya matawi, ni kazi gani watazifanya. Hata mimi sasa hapa Dar es Salaam nimeshaalikwa kwenda kuongea zile kamati. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa. Mwamko ni mkubwa, mikoa yote wanapiga simu, tuko tayari na tunashirikiana na halmashauri za wilaya ambazo zinahusika kufanya zile shughuli. Kwa hiyo climax yake itakuwa ni Dar es Salaam hapa na mikoa kwa watafanya. Kwa hiyo hata shughuli anafanya sisi hapa kubwa kubwa kuliko mikoa mingine, nao walifanya kubwa kuliko kwenye level ile ya kwao. Kwa hiyo ni wiki ile ambayo itafanya shughuli za kijamii na mwisho climax yake itakuwa tarehe 27 ambapo matukio makubwa yatakuwa zaidi mawili ama matatu. Moja, of course, kutambulisha jezi, lakini pili kutambulisha wachezaji ambao tumewasajili, na tatu kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo baada ya pale sasa shughuli nyingine zitaenda. Umezungumzia usajili. Usajili kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, mimi pamoja na kocha wangu wa miaka 40, lakini tumesajili kulingana na matakwa ya nani? Ya mwalimu. Na nadhani he is extremely happy. Nadhani yuko ana raha saizi kwa sababu wale wote alio wataka, wale wa nje alio wataka wote kwa matakwa yake mwenyewe amewapata. Wale wote wa ndani alio wataka kwa matakwa yake mwenyewe wapya amewapata. Kwa hiyo na ameshatumia tayari program ya mazoezi, alituma kama siku 3 zilizopita, na nataka ianze lini, yaanzeje na yawe wapi. Kwa hiyo sisi kama management sasa hivi ndio tunahangaika kutekeleza hayo mahitaji yake. Na tuna imani ilikuwa kwamba ataanza mwalimu msaidizi kama angekuwa ameendelea, lakini naona hali ilivyo ina maana tutaanza naye kwa sababu na wenzetu kwa nao mpoteza mechi mbili kama sisi. Nadhani tuishie hapo.
Sawa. Ngoja mwenyekiti ajibu.
Tuna jitihada za maeneo manne. Moja ni kutoka Morocco, mbili ni kutoka Egypt, tatu kutoka Misri na nne ni Guinea. Yaani timu zitatoka maeneo hayo. Aidha ni Morocco au ni Egypt au Afrika Kusini au Guinea.
Sawa, matamshi tu lakini imeeleweka. Swali lingine?
Yeah.
David?
Hapo alisema kwamba majina ambayo walikuwa wameorodheshwa na kocha kama tayari ameshatimia. Inamaanisha kwamba usajili ambao tulikuwa tunaona unaendelea ndio umefika mwisho. Yaani hakuna tena usajili mwingine.
Umemwelewa vizuri?
Nimemwelewa. Yaani usajili kulingana na mahitaji ya mwalimu aliyotaka waje wapya.
Na wale ambao tumeonaona wale
Umeona namna gani, si ndio?
kwenye kurasa zenu, kwa mfano kama Instagram wachezaji walikuwa
Sasa umeona watu watatu tu.
Sasa si ndio hizo ambazo watu wanaandika tu wenyewe. Wanaandika tu. Lakini kikubwa ni kwamba wale aliowahitaji tumejitahidi tulivyoweza kumpatia kama alivyowahitaji wale wa nje na wale wa ndani. Na yeye mwenyewe anashiriki. Yeye mwenyewe anashiriki. Sasa nyingine tutamtuma yeye mwenyewe, hebu malizia mazungumzo hayo. Kwa hiyo na kiongozi wetu mmoja amekwenda Cairo, wako na mwalimu. Kwa hiyo kila kitu nadhani kinaenda tulivyokusudia.
Wengine umewaona kwenye mitandao, kwenye social media.
Hapo hapo wapi?
Kwenye usajili, kwenye ligi ya kwenye wiki ya mwananchi.
Ngoja. Ngoja taratibu jamani, ngojeni basi. Mmewaona kwenye social media ndio. Wengine tarehe 27. Sasa tumalize yote hapa. Maana msema tambulisha wengine kule.
Mwenyekiti,
Dismas Mwankono.
Ndio.
unarudi kule kule.
Ndio.
Mwenyekiti kwema.
Ndio, salama tu.
Kwanza mimi nawapongeza kwa kutimiza kila hitaji la mwalimu kwa kusajili wachezaji wake ambao wamewahitaji.
Yeah.
Tunaelekea katika msimu mpya wa ligi kuu. Mwalimu kapata kile ambacho anastahili. Je, akishindwa kurejesha kile ambacho mnahitaji nini kitafuata?
Mimi ni mwalimu kwa miaka 40 kwenye football hii. Unajua mwalimu kumpa wachezaji ni moja, kumpa mazingira ni kitu kingine cha pili. Kwa hiyo lazima uweze kumhukumu mwalimu kwa sababu tumesajili wachezaji wote waliotaka hao. Je, mazingira ya kuandaa na kucheza umempa? Kwa hiyo na sisi tunasema kusema la kwetu la kwanza la haraka aliyotukabidhi Tumejitahidi na yeye mwenyewe anakubali. Sasa la pili, bado sina kazi sisi. Kwa mfano, nimemwambia ameleta program ya mazoezi kama siku 4 zilizopita na iko very detailed. Kwa hiyo lazima sasa hivi nahangaika na mratibu hapa kusema ile kamba aliyosema mwalimu, kila kitu kiko sawa sawa, gharama zikoje, tutafute pesa ili akija na wale wakija moja kwa moja waende. Kwa hiyo ni factor kumpa wachezaji wote wale wataka ni moja, kumsaidia wale wachezaji kwenye mazingira mazuri, sasa bado kazi ya uongozi. Kwa hiyo uwajibikaji ule kwenye mpira ni technical bench na wachezaji, uongozi pia unawajibika. Hawezi kuwa mwalimu tena analaumiwa. Lakini la kwanza muhimu tumemkabidhi wale ambao waliwahitaji.
Kweli.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.